Tunafahamu ya kwamba Ligi Kuu Soka Tanzania Bara inarejea na kurejea kwake moja kwa moja tutakwenda kushuhudia timu mbili za Simba na Yanga zikienda kupapatana vilivyo ama kwenda kucheza mechi zao mbalimbali, ambapo katika michezo hiyo bwana, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club wao wanatarajia kusafiri kuelekea pale Tabora kuwafuata wanamboka Manyema. Hapa na wazungumzia nyuki wakali ambao wamekuwa waking'ata kweli kweli, nao si wengine ni Tabora United ambao wataialika dimbani timu ya Simba kwa ajili ya kwenda kucheza mchezo mzito, mchezo wa Ligi Kuu Soka Tanzania Bara. Sasa maswali mazito yameibuka mara baada ya Tabora United akiwa nyumbani kwake kuchezesha kipigo kwa Azam FC akiwa ugenini kumfunga Yanga Sports Club. Miongoni mwa vigogo waliosalia na bado hawajacheza na Tabora United ni Simba. Maswali mazito yameibuka. Je, hatma ya Tabora United katika mchezo dhidi ya Simba itakuwaje? Wakati huo Tabora United inatajwa kuwa miongoni mwa timu ambazo zimekuwa zikifanya vizuri licha ya usajili ambao umefanya, lakini licha ya kuondoka kwa baadhi ya wachezaji wao ikiwemo wale waliorejea kwenda Singida Black Stars, lakini wapo wachezaji wengine ambao wameongezwa ndani ya kikosi hicho. Sasa maswali ni kwamba watakwenda kufanya kile ambacho wamefanya kwa timu za Simba na Yanga, ama watakwenda kufanya katika kile ambacho walifanya kwa maana ya timu za Simba kwa timu za Yanga na Azam FC wakati ambapo wanakwenda kukutana na Simba. Je, Simba ataweza kufurukuta mbele ya wanamboka Manyema kutoka pale Tabora, ama Tabora atakuwa mbabe mbele ya Simba Sports Club? Hiki ndicho ambacho kinazungumzwa kwa ukubwa licha ya kushuhudia motisha mbalimbali ambazo zimekuwa zikitolewa kwa timu ya Tabora. Tumefahamu pale ambapo ilikuwa inaposhinda michezo kadha kadha, imekuwa ikipokea zawadi kama motisha ama imekuwa ikipokea bonus ambayo imekuwa wakipata kutoka kwa viongozi mbalimbali. Lakini je, hatma hali itakuwaje kwa Simba dhidi ya Tabora United? Tabora United akiwa nyumbani, hapo ndipo kwenye maswali, lakini majibu atakwenda kupatikana. Tuambie matarajio yako ni yapi katika mchezo huu ambao utakwenda kuchezwa mwanzoni mwa mwezi wa pili?